Kesi nambari 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi Mungu Chini ya Jua na wenzake 8 leo hii imetolewa uamuzi baada ya Jamhuri kukamilisha ushahidi wake, huku utetezi ukiahidi kufikisha mahakamani mashahidi 30 pamoja na vielelezo 12 ukiwemo ushahidi wa video. Katika kesi hiyo ambapo washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka matatu ambapo ni pamoja na kusababisha majeraha ya mwili, kuzuia askari kutekeleza majukumu yao pamoja na kuzuia ofisa wa serikali kutekeleza majukumu yake. Hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, Monica Ndyekobora, baada ya kutoa uamuzi huo, aliwapa nafasi upande wa utetezi kueleza namna watakavyowasilisha utetezi wao. Upande wa utetezi katika kesi hiyo ukiongozwa na wakili Eric Muta uliahidi kuwasilisha vielelezo 12 zikiwemo picha za video pamoja na mashahidi 30. Ushahidi huo pamoja na vielelezo hivyo utaanza kusikilizwa mfululizo kuanzia Oktoba 17 mpaka Oktoba 21 mwaka huu. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Vitus Audax, Nipashe Digital.